I'm going to ask everybody to stand.
Nitaomba kila mmoja wetu msimame sasa.
This morning,
Asubuhi ya leo
we have a mandate to pray.
tuna umakini wa kuomba.
Tunalazimika kuomba.
We have a mandate to pray.
Ni maombi ya muhimu sana.
These are very important prayers.
Kwa wale wachache niliowajulisha, tunahitaji kuwa na muda wa kutosha wa kuomba.
For the few that I had informed that we need to have enough time for prayer.
Ombi letu la kwanza litakuwa la muhimu sana.
Our first prayer point is going to be very important.
And I need everybody's attention.
Na ninahitaji kila mmoja wenu anisikilize kwa makini sana.
I know sometimes your mind can go to different places.
Najua saa ingine akili zenu zinaweza zikaenda sehemu tofauti.
If you can, please, this morning, do not allow your mind to go nowhere.
Kama utaweza, tafadhali sana, asubuhi ya leo usikubali mawazo yako yaende sehemu nyingine yoyote,
Because we need to pray.
kwa sababu tunahitaji kuomba.
It is urgent that we pray.
Ni muhimu sana kwamba tuombe siku ya leo.
Not only today, but we are going to continue to pray more intensively.
Sio tu leo, lakini tutaendelea kuomba kwa undani zaidi na kwa nguvu zaidi.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. Amen.
There is something we call growth.
Kuna kitu tunaita kukua au ukuaji.
Growth is critical sign to anything that has life.
Kukua au ukuaji ni kitu cha muhimu sana kwa kitu chochote chenye uhai.
Our adversary, the devil, is aware of that.
Mshtaki wetu Ibilisi analijua hilo.
And he knows that as long as you grow,
Na shetani anajua kwamba kama wewe utaendelea kukua,
he will not be able to control you.
yeye hataweza kukucontrol au kukuzuia.
How many believe that?
Wangapi wenu mnaamini hilo?
Even our own children, the more they grow, the more we lose power of control.
Hata watoto wetu wenyewe wanavyoendelea kukua, ndio sisi tunavyoendelea kushindwa zaidi kuwa control.
So Satan is afraid of us growing in any area that God has given us.
Kwa hiyo shetani anaogopa sana tunapokuwa tunakuwa kwenye eneo lolote ambalo Mungu ametupa.
Exchangeably, sometimes growth can be increased.
Wakati mwingine ukuaji unaweza ukawa ni kuongezeka au ongezeko.
Even those of us in this room who are expecting to join any college,
Hata wengine wetu humu ndani ambao tunatarajia kwenda kwenye vyuo vyovyote,
it's an increase and it's a blessing.
ni baraka kubwa sana na ni kukua, ni ongezeko.
Satan don't like that.
Shetani hapendi hilo.
It is very, very important for us to know that and pray for that.
Ni kitu cha muhimu sana kujua hilo na kukiombea hicho.
Satan hates to see you increase in finance.
Shetani hataki kabisa kukuona wewe unapata ongezeko kifedha au kipesa.
Satan hates to see you increase in good health.
Shetani hapendi kukuona wewe unapata ongezeko kwenye afya yako.
The bottom line is he hates you increasing or growing.
Cha muhimu zaidi ni kwamba hataki kabisa uongezeke sehemu yoyote.
Even this church, the devil doesn't want this church to grow.
Hata kanisa letu hili, shetani hataki ili kanisa letu likue.
Any Holy Ghost filled church,
Kanisa lolote ambalo limejaa nguvu ya Roho Mtakatifu
it makes the devil nervous.
linamwogopesha sana shetani,
It bothers the devil.
linamkera shetani,
He can't sleep.
hawezi kulala,
He will always be thinking of how to limit how much we grow.
anakuwa saa zote anawaza ni kiasi gani ni wabane wasikue zaidi.
Apart from the church, even your own life.
Zaidi tu ya kanisa, la hata kwenye maisha yako wewe mwenyewe.
I have spoken enough in that area.
Sijaongea kwa kina katika eneo hilo.
I want you to know the devil has always hated seeing you increase.
Nataka ujue tu kwamba shetani siku zote hapendi kukuona wewe unakuwa au unaongezeka.
You must remember that even finding or obtaining or getting a powerful, good friend,
Inabidi ujue kwamba hata kupata rafiki ambaye ni ana nguvu au ana influence
it is an increase and it's a blessing.
ni baraka kubwa sana, na vile vile ni ongezeko.
And the devil doesn't want that at all.
Na shetani hataki kabisa hilo.
Kwa nini upate mtu akuja kukuongeza?
Why should you get somebody who is going to influence you so you can grow?
Kwa nini upate rafiki au upate mchungaji au upate mama au upate mume au mke atakaye kufanya uongezeke?
Why should you get a pastor, or you should get a mother or a husband or a wife or a friend who is going to help you grow?
And so shetani hataki tuongezeke.
And so the devil does not want to see us increase or grow.
Tutakwenda kutumia muda unaowezekana.
We're going to use as much time as we need.
I need everybody in this room to get mad.
Nahitaji kila mmoja wenu humu ndani ya kichumba akasirike vizuri sana.
I'm going to say one more time. I need everybody in this room to get mad
Narudia tena, nataka kila mmoja wenu awe na hasira ya kutosha
that the devil has limited your increase for so long.
kwamba shetani amezuia ukuaji wako kwa muda mrefu sana, au ongezeko lako.
Where you are today is not where you are supposed to be.
Mahali ambapo uko hapa leo sio sehemu ambayo unatakiwa kuwepo.
Where you are today is not where you were destined to be.
Mahali ambapo uko leo sio mahali ambapo ulitakiwa uwe.
Where your husband or your wife is today is not where he was or she was supposed to be.
Sehemu ambayo mume wako au mke wako yuko leo sio sehemu ambayo ilitakiwa awepo pale.
Where your kids are right now is not where God wanted it to be.
Kwa jina la Yesu. Sehemu ambayo watoto wako wako sasa hivi sio mahali ambapo Mungu alikuwa anataka wawepo.
I want you to get mad.
Nataka uwe na hasira vizuri sana.
I want you to pray like a madman.
Nataka uombe kama mtu aliyechanganyikiwa.
We're going to break everything the devil has used to limit our increase.
Tunakwenda kuvunja kila kitu ambacho shetani ameweka kupinga ongezeko letu.
We're going to destroy, we're going to break, we're going to destroy everything the devil has used to make us be stagnated.
Tunakwenda kuvunja na kuteketeza kila kitu ambacho shetani ametufanyia akasitisha ongezeko letu.
For those of you in this room who are not married yet, you have to remember the devil is responsible.
Kwa nyinyi ambao mko ndani humu ambao hamjaolewa bado, mnatakiwa mjue kwamba shetani anahusika.
You got to be mad.
Lazima uwe na hasira moja sana.
I said you got to be mad.
Lazima uwe na hasira vizuri sana.
For those of us in this room who our finances are so limited, it's the devil. The devil is responsible.
Kwa wale ambao tuko ndani ya hiki chumba alafu pesa zetu ziko zinabana sana, ni shetani.
We got to get mad.
Lazima tuwe na hasira.
I said we got to get mad.
Nasema hivi, lazima tuwe na hasira.
Even those of you who are expecting to go to college,
Hata wengine wenu ambao mnatarajia kwenda kwenye vyuo au taasisi mbalimbali,
I promise you it won't be that easy.
nawaashiria kabisa haitakuwa rahisi.
It's not going to be easy.
Haitakuwa rahisi kabisa.
You may get all the credentials you need to get to the university.
Unaweza ukawa na vyeti vyote ambavyo unatakiwa uingie chuo,
But somewhere the devil is waiting for you to slow you down.
lakini kuna mahali shetani anasubiri tu akubane ili uchelewe.
The Bible says we are more than conquerors.
Biblia inasema tumeshinda, sisi ni washindi.
We are more than conquerors through Christ who strengthens us.
Biblia inasema sisi ni washindi katika Yesu ambaye anatupa nguvu kila leo.
We are not the tail but the head.
Sisi sio mikia, lakini sisi ni vichwa.
We are not the tail but the head.
Sisi sio mikia, sisi ni vichwa.
In the name of Jesus, I want you to get mad.
Kwa jina la Yesu. Nataka ukasirike kabisa.
I say I want you to get mad.
Nataka ukasirike vizuri sana.
When you pray this morning, be angry.
Unapokwenda kuomba asubuhi ya leo na hasira.
And the mess you see in your life, the devil is responsible.
Upuzi wowote unaona kwenye maisha yako ni shetani.
Enough is enough. I said enough is enough.
Imetosha sasa. Nasema hivi imetosha.
I said enough is enough.
Nasema hivi imetosha.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
I'm going to bring Elder Gladys here and Brother Benson.
Nakwenda kumuita Elder Gladys na Brother Benson.
I need Sister Grace to join me.
Na ningependa dada Grace pia aje mbele.
I need two more to join me. Pastor Nnunu, come join me.
Amen. Hallelujah.
I need everybody to join me in prayer.
Nataka kila mmoja wenu ajiunge na mimi kwenye maombi sasa.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
As you pray, I want you to be clapping your hands.
Unapoendelea kuomba nataka wewe unapiga makofi.
Don't look cute in the name of Jesus.
Usiwe tu unajipenda penda mbele ya Yesu.
Look at your neighbor and say, don't look cute now. We're about to pray.
Mwangalie jirani yako, mwambie usianze kujipenda penda, tunaenda kuomba.
Look on the other side. Tell, don't get cute. We're about to pray.
Geuka upande wa pili pia umwambie jirani yako usianze kujipendezesha, tunaingia kwenye.
Don't be smiling here. This is very serious.
Usikae unatabasamu, hiki ni kitu cha muhimu sana.
Your smile shows you're not getting it.
Unapokuwa unatabasamu inamaanisha huelewi.
It's because you think you got everything together.
Ni kwa sababu unafikiria kwamba una kila kitu kimekaa sawa.
We have experienced so many losses.
Tumepata hasara nyingi sana.
No more losses in the name of Jesus.
Nasema hivi hakuna tena kupata hasara kwa jina la Yesu.
I said no more losses in the name of Jesus.
Ninasema hakuna tena hasara kwa jina la Yesu.
Come on, somebody. I said no more losses in the name of Jesus.
Hakuna tena kupata hasara kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, come close to me, God. Come close to me, come close to me, come close to me.
Yes, Lord. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yes, Lord.
Kwa jina la Yesu.
Yes, Lord.
Anything you can remember of
Chochote kile ambacho unaweza ukakumbuka,
that you believe the devil is responsible in slowing it down.
ambacho unaamini kabisa kwamba shetani amekupunguzia.
If there be any witch,
Kama kuna mchawi yoyote,
I said, if there be any witch
kama kuna mchawi yoyote
behind our losses,
ambaye yuko nyuma ya hizo hasara zako,
if there be any witch
kama kuna uchawi wowote
behind our stagnation,
katika kucheleweshwa kwetu,
today, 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 they're going down.
siku ya leo wanakwenda kuanguka sasa.
That witch is going down today.
Huyo mchawi anakwenda kuanguka sasa.
That witch is going to die in the name of Jesus.
Nasema hivi, huyo mchawi anakwenda kufa leo.
We're going to pray death on any witch.
Tunakwenda kuomba kifo sasa kwa wachawi wote.
We're going to pray death on any witch.
Nasema tunakwenda kuomba kifo kwenye uchawi wowote.
We are tired of playing games.
Tumechoka kucheza cheza.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Rabasha.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Ketora mama mama mandala boho.
In the name of Jesus Christ.
Ila kazula kama mandele boya.
In the mighty name of Kwa jina la Yesu.
Labarabazukatila na mama mando.
Katika jina la Yesu.
Lebekula basi la katonda na mama.
I need you to pray.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, kila kinachozuia hatuongezeki, hatukui, hatuongezeki uchumi, watoto wetu hawaongezeki, afya zetu haziongezeki.
Kwa jina la Yesu teketeza. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes, Lord.
Chochote ambacho shetani anafanya kuzuia tusiongezeke, leo tunavunja kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunateketeza.
Nguvu zinazozuia kwa jina la Yesu, vunjika, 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 katika nguvu zinazotuzuia za shetani, nguvu za shetani zinazozuia uchawi, katika, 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 teketea, teketea, teketea kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. I need the children. We need the doors praying. Kwa jina la Yesu. Open your mouth and pray. I need all the girls to be praying. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yesu tusaidie asubuhi ya leo Bwana. Kwa jina la Yesu Mungu uliye hai, Mwokozi wa maisha yetu, achilia sasa kwa jina la Yesu.
Shetani achilia, shetani achilia, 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 achilia.
Damu ya Yesu wewe
Kwa jina la Yesu tunaamuru kifo juu ya wachawi wanaotuloga.
kwa jina la Yesu
Tunaamuru kifo, kifo Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mchawi, mchawi, mchawi unayehusika, tunatuma moto, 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 moto kichwani, moto kichwani, moto tumboni, moto tumboni, moto miguuni, moto miguuni, moto, moto, teketea, teketea, wewe mchawi, teketea, wewe mchawi, teketea, wewe mlozi, moto, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
tunateketeza. Moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, teketeza.
Achilia baraka zetu, achilia watoto wetu, achilia uchumi wetu, achilia afya zetu, achilia kazi zetu, achilia, achilia, achilia mume wa yule dada, achilia mke wa yule dada, achilia, achilia, achilia mume wa yule dada, achilia mke wa yule kaka, kwa jina la Yesu. Moto, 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 achilia kwa jina la Yesu. Katola mama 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 ila kosa la pato lale babaya.
Kwa jina la Yesu.
Fire, oh,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
We destroy the spirit of delay. We destroy the spirit of delay. Salabadia sutekedeme. Spirit of delay, we destroy you.
In the name of Jesus.
We destroy in the mighty name of Jesus. That fell, that fell, that fell. Let that fell be destroyed. Salabadia basendo. Zakatekedia basuta. Shatelebedia basute. Elebekula bakitelebesende. Raoshetelebekosata. Ira babarotelebe. Solabontia baarakunte kasia. Aikatolobosate. Zinia bakatula bakatete. Shiketelebekete. Shikatula
In the name of Jesus.
Rotetelebekusa. Malato solomontia laduse. Anyanoboseteriaka. Senianatuka Malatula makasa.
Fire, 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 fire.
Malatula makatolobosa.
In Jesus' name.
Rababarole Sanibana bosetelebete.
In Jesus' name.
Tulakatula makatula bosa. Irabarotana, Ratolebe tukatate, Esute tatota, Satuke tikabatuta, Satula makatolobota, Sutapatakata, Esute tikaparadota, Sutaparadota, Sotota yabanata, Sukakalabakusete, Salibarosete, Ikatolabatekete, Sakoteketebelekuta, Sutapakatite, Elemekutarakatoto, Lamia masekete, Itelebekusaikato, Lama ya parokote, Maluskate, Maluskate, Ilampatolabata, Zenia tote, Zukatokotete, Lamamianonemesete, Oh, tunavunja, oh, we destroy the spirit of delay. Oh God, that fell the Skenebeniaka, Sulemeketulabasiando, Shalabalatia borokonta shite, Shikarabakasokotola All the witchcraft, all the power of witchcraft be destroyed now by the blood of Jesus, the fire of the Holy Ghost. All Ikanamakote, Zalotelebeketoto, Rushketera, Rashotekebadute, Sulemeketua Makata, Zatokotekete, Lepesutikababatoto, Ratolemetuta, Atieketuriata, Zeteisatona, Ratomatiamato, Zeketemekete, Zelebosa, Zariamolemekitulamata, Zarobokosolibato, Supranekediamonta, Zaraboketete, Rikatola Makiatole, Zelebekila Makuta Ira bakora makato, Zalabarobo sikerere, Uriana boshkata, Zenia nokota, Zini banania bosete, Zina masete bara, Orebekuchete, Ratola masete, Mina kusete masaya, Aliabosata, Aliabosata, Itanobosika, Akanokete, India mashonde beliazu basande, Lamalose kenina makato, Rapasuke nekene bosha, Aliabokotete, Linya nyasotele, Oh, ikatola masa, ikatola masa mara, Latune makunia makata liparoboshata radoreboshketi irabakorebeketo sereberebosata sidiakotekete malika sulamakia torobara zadaboria makorebeketo robosha sharia kubeketo zinia nalabonti manasa lamika laboria baria baria boria ba daria boria barantola boria barantola boria zine meneni manakuna makina azini ya manaria manumenete eria manute menete likatuna manatina mata lalaboreketolobosa zikelebelubabasa. Tunaharibu, tunavunja, tunavunja mipango yote ya shetani. Vunjika sasa, vunjika sasa. We destroy all the plans of the enemy. We destroy every type of witchcraft. We destroy every type of veil. Let it burn right now. Oresuntekedebesa. Irabakorebeketo, shutarabasante, etunarekoshata, latulabereboshkata, riketurabantiata, olebeshetete, riketorabasute, matatia kasoto, matatia sotota, latulabasitelebota, satiketokota, latulabasate, reberuskata, latonia masekete.
Oh, kwa jina la Yesu.
Everybody shout the victory.
Victory.
Shout the victory.
Sema ushindi.
Shout the victory.
Ushindi.
Shout the victory.
Yeah, hallelujah.
Say victory.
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 Hallelujah.
Victory.
Yes.
Victory.
Oh, Ushindi, victory.
Come on, I can hear you say victory. Victory. Repeat victory.
Victory. Yes, Lord.
Victory.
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 In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Clap your hands for the Lord.
Hallelujah. You're worthy.
Come close to me, behind me, everybody. Come on my side right here.
Kwa jina la Yesu.
Come on my side right here.
Rabasa.
Come behind. Come behind Barcelona.
Yesu ni Bwana.
Behind Barcelona. Behind Barcelona.
Kwa jina la Yesu unamasa.
Behind. Behind. Katika jina la Yesu.
Korabasi.
Wote tunyoshe mikono mbele. Sogea, sogea.
Kwa jina la Yesu. All of us are going to stretch our hands forward.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Wale wanaotuangalia kwenye YouTube na Facebook.
For each and every person watching us on YouTube and Facebook.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Hata mchawi anayetuangalia.
Even the witches that are watching.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Tunatuma moto sasa.
We send fire.
Moto.
Fire.
Moto.
Fire.
Moto.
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 Fire.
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 Achilia.
Kwa jina la Yesu.
Achilia.
Let it go now.
Achilia.
Let it go.
Achilia. Achilia baraka zetu.
Let it go.
Achilia watoto wetu.
Let go of our Let go of our children.
Achilia. Achilia kwa jina la Yesu. Kila ulipopashika achilia kwa jina la Yesu.
Let it go now. Whatever you're holding, Lord, let it go.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa moto. Kwa moto.
By fire, by force, and by thunder.
Kwa moto. Kwa moto.
Kwa jina la Yesu.
Achilia kwa jina la Yesu Kristo.
Achilia sasa. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Yes, Lord.
Every hand lifted.
Hallelujah.
Every hand lifted.
Tunyanyue mikono yetu juu.
Every hand lifted.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Father, here we are.
Lord, here we are.
Rain on us.
Yes, my Lord.
Rain on us.
Kwa jina la Yesu.
Rain on us.
Oh, tusaidie Bwana.
Rain on us, Lord.
Oh, nyanyua mikono juu kila mmoja wetu.
Every hand lifted. Lord, rain on us.
Baba, utunyeshe asubuhi ya leo Bwana.
Rain on us, Holy Spirit.
Ale rabasha.
Holy Spirit, take over now.
Oh, sinananderere korabasha.
Holy Spirit, take over.
My Jesus, my Savior.
Roho Mtakatifu shuka.
Oh, namase koto raboshe ketenaya.
Roho Mtakatifu shuka.
Era rabaso raboshe kayana basikanaya.
Shuka Roho Mtakatifu.
Oh, rikane shaya.
Tutembelee. Tutembelee.
Ayana masinanaya.
Tuguse. Tuguse.
Erarabashandiri bakorabasha.
Kwa jina la Yesu.
Tunakuhitaji Baba rabasinanaya. Oria bokorabashaya ramandelele kundarabasia.
Jesus.
The breath of our living God, breathe on us now,
Jesus. Jesus.
Pumzi yako Baba yangu ndani yetu sarabasheketoria bosha.
Jesus. Jesus. Holy Spirit, take over.
Onanana inamaze kunana
Take over now. In Jesus' name.
Tusaidie Bwana. Oh,
Jesus. Kwa jina la Yesu. Baba, sema nasi leo sasa. Sema na watu wako sasa. Tuguse, sema na mioyo yetu. Katika jina la Yesu, tembea. Tembea Roho Mtakatifu katikati yetu. Kwa jina la Yesu, tembea. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu tunakushukuru Bwana, tunakutukuza, tunakupigia makofi sasa, tunakupigia makofi Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. And everybody shout amen.
Hallelujah.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Amen. Clap your hands for Jesus.
You may be seated, you may be seated.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Jesus. While you're still standing, you okay, you're seated. We're going to sing while you're still seated. We're going to sing
Wakati mmekaa tutaenda kuimba.
as the Pastor Nnunu gets ready to come.
Wakati Pastor Nnunu anajiandaa kuja.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Yes, Lord.
Hallelujah. You are mighty. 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 You are holy. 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 Lift up your hands as Pastor Nnunu comes.
Thank you, Jesus. Nyanyue mikono juu wakati Pastor Nnunu anakuja.
I'm going to bother you to, I'm asking you to stand.
Nitakwenda kuomba kila mmoja wenu usimame.
As Pastor Nnunu comes, everybody stand.
Wakati Pastor Nnunu anakuja, kila mtu asimame sasa.
With every hand lifted.
Wakati mmenyanyua mikono juu,
With every hand lifted.
wakati mikono yote imenyanyuliwa juu.
With every hand lifted.
Nasema mikono yote inyanyuliwe juu sasa.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
I said with every hand lifted.
Wakati mikono yote imenyanyuliwa juu na wakati macho yetu tumefunga,
With our eyes closed. The Holy Spirit is in this room.
Roho Mtakatifu yuko mahali hapa sasa.
I said the Holy Spirit is in this room.
Nasema Roho Mtakatifu yuko mahali hapa sasa.
He's moving in the name of Jesus.
Anapita kwa jina la Yesu.
He's moving in the name of Jesus.
Yes, Lord. Hallelujah.
He's moving in the name of Jesus.
Anapita mahali hapa kwa jina la Yesu.
He's moving around us in the name of Jesus.
Oh, anatugusa sasa kwa jina la Yesu.
He's moving around in the name of Jesus.
Oh, Rabasha. Yes, Lord.
Thank you, Jesus.
Tuguse Mwokozi.
Thank you, Jesus.